Ukifanya makubwa kwenye soka la Afrika ndani ya miaka miwili mitatu au hata mitano tu, ni lazima zile rekodi ambazo unakuwa nazo wapinzani wao wanazisoma. Sasa hii imewafanya Raja Casablanca wawe na hofu kwa upande wa klabu ya Simba. Wamefanya nini na wamewajibu nini kwa upande wa klabu ya Simba? Utakwenda kufahamu hapa. Kabla hatujaelekea moja kwa moja kwenye taarifa hiyo, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu tuangazie taarifa hii. Tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Simba siku ya Jumamosi watacheza na Raja Casablanca. Raja Casablanca wakiwa wamepata alama tatu kwenye mchezo wa uliopita dhidi ya Vipers, huku kwa upande wa klabu ya Simba wao wakiwa wamepoteza 1-0 mbele ya Horoya. Sasa tofauti hiyo ni kwamba Raja wanahitaji kushinda pia na mechi ya pili ili kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuvuka kwenye hatua inayofuata, huku na Simba wakitaka kupata alama tatu ili kujiweka kwenye sehemu nzuri ya kuweka kuvuka kwenye hatua hii. Sasa tunafahamu kwa upande wa klabu ya Simba, baada ya kuona mechi ya Raja Casablanca ipo karibu, kupitia ukurasa wao wa Twitter walitengeneza posti na kuandika moto ni ule ule, tarehe 18 Februari 2023 Mkapa Stadium, kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa kwa upande wa Raja Casablanca walifahamu kwa kile ambacho klabu ya Simba walikuwa wanamaanisha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Raja Casablanca kupitia ukurasa wao wa Twitter wakapost, wakachukua video ambayo Simba wameipost ile, wakaandika tu "Hello friends of Simba Sports Club Tanzania, how's my Swahili?" Raja wakawa wanaomba tafsiri ya kwa Mkapa hatoki mtu, yani watafsiriwe kwa Kiarabu kwamba wanamaanisha nini. Na huo ni ukurasa rasmi wa klabu ya Raja Casablanca ambao tunafahamu ndio wapinzani. Wao wameuliza tu kwamba ndio nini maana ya kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa baada ya maneno hayo, mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba wakawa na comment pale na kuwaandikia Raja Casablanca kwamba mtafahamu pale ambapo mtakuja ndani ya Dar es Salaam, mtajua tu kwamba ni nini maana ya kwa Mkapa hatoki mtu. Maana wanamaanisha kwamba yeyote atakayekuja kwa Mkapa ni lazima tu atafungwa. Sasa kwa upande wa Raja Casablanca, kutokana na kile ambacho wamekisema wao, "Hello my friend Simba Sports Club Tanzania, how's my Swahili?" Kwamba wanaomba tafsiri kwa kile ambacho wamekiandika pale. Lakini huo ni utani tu kwa baadhi ya vilabu vimekuwa vinafanya hivyo pale ambapo wanakuwa wanakaribia na michezo, basi wanakuwa wanafanya kwa kuweka kejeli mara nyingine wanauliza serious. Lakini pia hii yote kwa upande wa Raja Casablanca wameweza kuijibu kutokana na kufahamu historia ambayo wanayo kwa upande wa klabu ya Simba kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kwenye michezo ya kimataifa. Tunafahamu kwamba kwa siku za hivi karibuni kwenye michezo ambayo wamecheza kwa makundi hawajawahi fungwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, licha walifungwaga hatua za awali na Jwaneng Galaxy kule Botswana, lakini kwenye makundi hawajawahi kufungwa kwenye miaka hii mitano ambayo wamekuwa wakishiriki mara kwa mara. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba wanaogopa huko na Raja Casablanca kutokana na kile ambacho wamezungumza. Raja Casablanca wamegusia bwana, wanafahamu na wanafuatilia posti za Simba. Una lipi la kuzungumza juu ya hilo? Toa maoni yako nami nitayapitia.